Hello guys, habari zenu, karibuni hapa kwa Bibi wa Afrika na wakaribisheni sana sana sana. Na pia kwa wewe ambaye unanitembelea kwa siku ya leo, basi usisahau kubonyeza alama neno subscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare na kukaribisha sana kwa wewe ambaye unatamani kujifunza vitu mbalimbali vya asili. Lakini pia hapo utapata kupata madarasa mengine mbali na hayo. Kwa sasa nakuwa nimetingwa tu na mambo mengi jamani, kutoa huduma na vitu vingine, lakini kipindi nikitulia basi nitakuwa nawawekea pia madarasa mengine ambayo yataweza kuwafurahisha ama pia yataweza kuwaburudisha na kupata kutatua matatizo yenu mbalimbali. Kama ambavyo unaona hapa chini kuna sukari mawe hii hapa sea salt, lakini kuna rose water. Leo kama nilivyosema nitazungumzia habari ya kuweka kismati katika mwili wako, lakini pia katika mdomo wako ama uso wako, kuzungumza na mtu yoyote yule akapata kusikiliza jambo lako ambalo ungependa au usikilizwe ama ufanikishwe wakati unazungumza na huyo mtu. Basi kitu cha kufanya, utachukua haya maji ya rose water, utachanganya katika maji yako ambayo unakwenda kuogea. Kitu cha kufanya, itatakiwa kwanza uoge we mwili wako kwa kutumia sabuni ya kuogea. Jamani, sabuni ya kuogea iwe tofauti na sabuni ya kutumia vitu vingine kama kuosha vyombo, kufulia. Hakikisha unakuwa na sabuni yako ya kuogea, sabuni special kwa ajili ya kuogea. Unaweza ukatafuta sabuni yote ambayo itakuwa na manukato mazuri kwa ajili ya kuogea. Baada ya kumaliza kuoga mwili mzima, utatafuta maji mengine ambayo yatakuwa katika bakuli ama yatakuwa katika kindoo, utachanganya na haya maji ya rose water, utajimwagia kuanzia kichwani kushuka chini kwa manuizi ambayo unatamani pindi utakapokwenda kwa huyo mtu au mtu yote yule akapata kusikiza mako ina mvuto katika biashara yako ama kazi zako zozote zile, utakapokuwa unaongea na mtu aweze kukusikiliza. Ukishamaliza, unapoondoka pale mlangoni, unapotoka, mwagia chumvi mawe na ukanyage katika miguu yako yote miwili, yaani ukanyage miguu yako, ikanyage hii chumvi mawe, isambaze kwenye huo mlango, na wakati unakanyaga utaongea kwamba ninapokwenda huko nikapate kuwa baraka na heri, lakini mguu wangu usiweze kuluka kitu chochote, usiweze kuluka mitego yoyote katika njia, nitakapofika huko nipate kuwa mtu salama na nikafanikishe mambo yangu yote ambayo napanga. Hata kama unakwenda kuomba kazi, unakwenda kuomba mtu akusaidie mtaji, afanye kitu chochote, kwa hiyo utafanya hivyo na utakwenda huko ambako umetarajia kwenda. Ni tiba ambayo ni rahisi sana kwa sababu haya maji ya rose water yanapatikana mahala popote pale, lakini hii pia inapatikana mahala popote pale. Na ukitaka iwe na nguvu, unapokwenda kununua jifanye umesahau chenchi. Unapokwenda tu kununua, mfano kama hicho, unapeleka 5,000, ukipimiwa, unaondoka ili kufanya kama umesahau. Sasa inatakiwa uende sehemu ambayo kunakuwa kuna watu wengi wengi, ili unapokwenda kununua sasa. Lakini kama ikishindikana, kuna sehemu ya watu wengi, sio ambayo unaweza kununua hivyo hivyo. Cha msingi ni imani. Hiyo ni kama tu nyongeza ambayo nimekupa. Lakini leo nitakuwa live WhatsApp, nitakuwa na chati na mashabiki zangu. Na wakaribisheni kwa mtu ambaye atakuwa kuna kitu anatamani kuniambia, labda anataka kunipa ushauri, ama kuna swali anataka kuniuliza, kitu chochote, ana shida yote ile, ama ana tatizo lolote lile anataka kuniuliza. Leo nitakuwa live WhatsApp. Leo nataka ni chati na nyie, na nitachati kuanzia muda huu ambao unatazama hii video mpaka mida ya saa 4. Kwa hiyo nitakuwa najibu maswali yenu WhatsApp. Niko free leo. Leo nimejipa likizo, unapumzika, sitokuwa na mambo mengi. Kwa hiyo nawakaribisha sana, nitafuta kupitia hiyo namba, lakini iwe WhatsApp jamani. Nitafute WhatsApp, tuma ujumbe wa WhatsApp, kwa sababu utakapopiga nitakuwa nashindwa, huku nasikiliza huku najibu. Kwa hiyo ni bora ile ukituma ujumbe nakuwa na kujibu Huku natafuta ujumbe mwingine najibu, kwa hiyo nitakuwa naenda hivyo najibu ujumbe mmoja mmoja, kila mtu namjibu mpaka kila mtu atakapolizika yeye kulingana na kitu ambacho anakitamani kukijua. Kwa leo mimi naishia hapa, na pia tukutane katika darasa lingine, na bye bye.